Shabiki. Hakuna kwamba kusema kwamba eti nimekaa kwamba ukiwa wewe ni msanii basi ndio umeingia vita na kila mtu. Ni mentality ya kibongo ya kijinga sana hii. Yaani ni mentality ya kijinga sana. Haimaanishi kwamba mimi nikiingia kwenye mziki kwamba eti sasa ndio nimeingia uadui na watu. Yaani sasa kwamba hapa anakufa mtu. Ah, iko hivyo. Sasa ina maana basi Nigeria wasingekuwa na uwezo wa kufanya mziki. Ni maana sasa akiingia Lukamba kwenye mziki sasa sikiliza. Si alikuwa amekuja sasa kwa chawa Diamond tutamkomesha. Ah, haiko hivyo. Haiko hivyo. Yaani mimi nipo safi. Na hata kama nilikuwa safi nilikuwa na pia mimi ni na haki ya kushabikia mziki na upenda. Haimaanishi kwamba kumsupport Diamond ndio kuingia chuki na Alikiba. Haimaanishi kwamba kumsupport Diamond ndio kuingia chuki na Marioo. Hivi vitu lazima mviweke sawa jamani. Yaani isiwe kama vita sasa yani. Kwamba eti ukimsupport Diamond basi ndio umeingia chuki sasa, yani uongee na mtu. Na hii nimeshaiona mara nyingi sana. Mimi nishai kwenda kwa mfano kuna sehemu moja nimeenda club sitaki kusema, lakini nimefika pale kuna majamaa wakaanza kuniangalia. Chini anakuja anajifanya na safi ameingia. Yaani mtu ana hate. From nowhere tu mtu ana hate yani. Sasa unajiuliza sawa mimi wanani hate hivi. Mwenyewe wanamhate vipi? Jamaa hajawahi kuniona ni, lakini ana hate kwa sababu tu mimi labda niko karibu na Diamond. Tusiweke hayo mambo, tusiweke hizo kasumba tuzitoe.
Je, uko tayari kwa collab na wasanii ambao pengine wapo kwenye ushindani na Diamond Platnumz? Iko wazi ushindani.
Ndugu yangu labda nikwambie hivi, collab na mtu yeyote nafumua. Na collab zishakuja ni nyingi. Ndugu yangu labda niwaambie, kiukweli hamjawahi kusikia sehemu yoyote mimi sauti yangu hajawahi kusikia, lakini mimi sauti yangu ni biashara. Trust me. Yaani nina ngoma nyingi sana afu ni kali kwa sababu mimi nimetoka kwenye chuo cha kwanza. Mimi nimekaa Wasafi, ni chuo kile ujue. Chuo cha muziki bro, mimi nimekaa nimesoma yani unajua. Mimi nilivyo ni genius, waga natulia. Naweza nikakaa hata miaka mitatu na spy kitu kujifunza. Yaani nimekaa sasa mimi utaniambia muziki gani ambao siujui? Haya Alicia Keys shaka naye, Busta Rhymes shaka naye, sijui na Wiz Khalifa shaka naye, sijui nani P Diddy shaka naye. Ah, unaniambia muziki gani ambao mimi sijui? Kwanza mimi sianzi kama underground, mimi star. Mimi naanza kistar bro, na nyimbo yangu wenyewe unaijua. Kwanza nimesukuma nasukuma mapiano mpaka sasa hivi ninapozungumza, waandishi wa habari, ngoma iko hewani, Boomplay, Audiomack. Iko kwa hewa, iko chombo kwa hewa.
Tupate akapela kidogo ya Chop Chop.
Wewe ushasikia kipando, wewe kipande ushakisikia.
Mwekee kwenye laptop. Kwenye laptop.
Manager hajasikia kipande nini? Manager tulia, acha mzuka. Hapa hamna mambo ya mixing, hapa naye tulia. Unaelewa?
Akapela muhimu.
Ah, nimeshapostia kipande.
Kidogo kiasi vipi?
Kidogo tu.
Of course niliachia kipande kimoja. Kanapenda Michael. Michael. Umekubali kwanza hapa. You can call me Michael Jackson by the way. So umeelewa? Kwa hiyo ni vitu vingi na of course na to be honest na ngoma kali sana. Na hii nimeiachia ni special kwa ma DJs kwanza, ma DJs na party people ambao watu ni ma dancers wanaopenda kudance, wanapenda kufanya nini. Kwa nikaona kwanza nitangulize kwanza ngoma hiyo, afu ya pili sasa ndio watajua kwamba sasa Lukamba ni nani. Lakini hii ya kwanza ni kali sana na nafikiri ambao watapata nafasi ya kwenda Boomplay, Audiomack ya YouTube wataisikiliza na wenyewe wata comment zao.
Okay, Lukamba, kwenye maongezi yako mara nyingi umekuwa ukisema Nigeria, Nigeria, Nigeria. Umeingia kwenye mziki, kwa hiyo competition yako unaifocus sana kwenye mziki wa Nigeria kuliko sehemu nyingine yoyote. Maana kila kitu unaongelea na kucompare na Nigeria, sio mziki.
Bro, twende mbele turudi nyuma. Nigeria wametuzidi vitu vingi sana. Yaani twende mbele turudi nyuma. Yaani Nigeria walituzidi kuanzia mpira mpaka mziki. Yaani kuna vita kubwa sana sisi wa Tanzania au Afrika wa huku East Africa na wa Nigeria. Yaani tusipokuwa makini wa Nigeria watatuacha mbali sana.
Umezunguka sana, kuna vitu umeviona vingi sana, wasanii wengi umekutana nao, una share, unaweza kusema una share ideas tofauti. Kuna kitu gani ambacho unakiona kipo different kutoka Tanzania na nchi nyingine ambazo zimeendelea kimuziki, competition yao, nini tunatakiwa kuweka hapa katikati ili na sisi tuweze kuwa kidogo tu standard?
Cha kwanza wasanii waondoe matabaka. Wasanii wakiondoa matabaka, hii ya kwanza itasaidia sana kwa sababu kwa mfano labda niseme mfano tu, Alikiba lini wewe kumuona amepost nyimbo ya Diamond? Au Wasanii wengine tofauti tofauti upcoming, yani kusupport zile ni hii tutoe. Tutoe. Yani Diamond ni mkubwa, Alikiba ni mkubwa, Marioo ni mkubwa, Whozu ni mkubwa, kila mtu ni mkubwa kwenye nafasi yake. Tusapotiane. Yani huyu awe ana uwezo leo nataka iwe kwamba leo unamuona Diamond amepost nyimbo Alikiba. Anaambia wananchi, bwana, nendeni mkasikilize nyimbo Alikiba. Leo Alikiba aposti nyimbo ya Diamond aseme kwamba nahitaji nene mkasikilize nyimbo ya ile. Kwanza sisi tukiweka matabaka, wao wenyewe wanaanza kutuangalia, wanaona sasa kama wenyewe hawaelewani, sisi tunawasupport nini? To be honest, Nigeria mara chache sana utasikia nyimbo za Watanzania. Lakini wao ni wanagonga ngoma zao balaa. Sisi hapa ukija Watanzania ni tunagonga ngoma za Nigeria kuliko maelezo. Lakini sasa Mtanzania mwenzeo unaona ni mchuzi juu tu. Kama ndo kama sijui akina nini nini kabisa kama muondoa. Hatuwezi kukuza sanaa yetu kinamna hiyo.
Umegusia swala la wasanii kuposti kazi za Diamond.
Yeah.
Kuna baadhi ya wasanii ni kweli wanaposti kazi za Diamond na Diamond hajawahi kushare kazi zao kwenye platform yoyote ile.
Kama nani?
Maana hatuwezi kutaja majina, it's not a good thing. Lazima tuweke kitu ambacho kinaweza kumcover mtu. Kwa sababu hatumsemi mtu ila tunaheshimiana kwenye kila kitu. Na ukisema kwamba wasanii kupostiana nyimbo, kila mtu ana brand yake na kila mtu anapambana kukuza brand yake. Inapotakiwa kusupport, ana support. Chanzo kipi ambacho kimekufanya wewe, yani kuna kitu ambacho kinakufanya kwa nini watu hawapost kazi za Diamond? Wewe umejiandaaje watu wasipopost kazi zako?
Cha kwanza mimi simforce mtu kuposti kazi yangu. Ataiposti tu pale atakapoipenda yeye. Hiyo ni kwangu mimi. Na unapokuwa namba moja huwa unakuwa na competition kubwa sana. Kila mtu anatamani kufikia pale namba moja. Kwa kuna mwingine anaweza asiposti sio kwa sababu hakukubali, ili tu atengeneze namna ili wewe usiendelee kuwa namba moja ile ile urudi. Diamond anaposti nyimbo za wasanii wengi sana tu. Kwani nyimbo za Marioo haposti? Si anapostigi? Anaposti sana tu. Ndio maana nakwambia kwenye swala la kuposti ni swala la mtu mwenyewe akipenda nyimbo akiipenda anaposti. Lakini tusapotiane, iko swala ndio. Swala langu mimi kubwa ni hilo yani. Diamond awe na uwezo wa kusupport wasanii wengine. Lakini kiukweli hata ukiangalia mbali Diamond amesupport wasanii wengi. Na hata Wasafi Media ikiposti ni sawa ameposti Diamond tu. Na Wasafi Media ina posti, naona kabisa na post nyimbo za watu tofauti tofauti, ndio Diamond mwenyewe yule pale Wasafi Media. Kwa hiyo ni ana support.
Kama uliweza kuwa cameraman, uliacha alama gani? Sasa kama wewe unasema mambo ya supporting kwenye mziki na sasa umeingia kwenye mziki, ulikuwa videographer unashika kamera, umeacha alama gani nyuma kama Lukamba naye alisupport camera, I mean alisupport videographers fulani kwenye tasnia yake?
Bro, labda mimi nikwambie kitu kimoja. Sipendagi kujisifia, lakini wanaonijua wananijua. Mimi ndo naongoza kwa kusupport vijana wengi sana. Nimewapa maisha vijana wengi sana unaowajua. Lukamba ameacha alama kwenye tasnia ya videographer kwa kiwango kikubwa sana. Leo hii hata ukiwa umeshika gimbo tu unaonekana tu kama Lukamba, kama Lukamba. Ni watu wengi sana wamejifunza, hata ukiangalia vijana sasa hivi wanaokuja generation sasa hivi, ukiona hata clip zao nyingi sana zinafanana na Lukamba. Mi bro nimesupport wengi sana. So sababu sina maana ya kusupport kwa ajili nije nijitambe hapa, hapana, lakini ni mtu ambaye nilikuwa nikiona unastahili kuwa nafasi fulani nitakusupport. Hata kama ikiwa sio kwamba ni videographer, lakini nitakusupport, nitakupa moyo hata kwa maneno tu. Na pia nilifungua Lukamba class master, nikafunguaga, nikawa nafundisha watu kwa gharama ya kawaida kabisa, na wao mpaka leo hata huyu ambaye anafanya kazi ambaye tunafanya naye kazi, mimi nimemfundisha mimi. So unaweza kuona kwamba Lukamba jinsi gani ameweza kutoa fursa kwa vijana wengi.
Sawa, Lukamba, hapa hapo tunafikiri itakuwa sio swali la mwisho.
La mwisho la swali.
Okay, sawa. Sawa sawa. Nataka kuna lingine nataka. Kwa hiyo sasa hivi nafasi yako kama msanii kutakuwa na videographer pia.
Short boy yupo, Short boy yuko pale, videographer wangu anaitwa Short boy, ni mfupi, nimeamua kutoa fursa kwa watu wafupi.
Short boy, please.
Short boy, Short boy njoo kwanza kidogo. Natoa fursa kwa vijana, nani, kijana wangu huyu.
Pale piga mclip.
Na huyu kijana nimemfundisha, alikuwa ni videographer wa Lava Lava. Na kama hata umeona kuna clip nimepost leo, yeye ndo ameishoot. Mimi ndo nimemfundisha, nimekaa mdogo wangu fanya hiki, fanya hiki mpaka kufanya kazi fulani, mpaka leo anajitegemea, mpaka leo tupo pamoja tunafanya kazi. Yeah, so yeah. Okay, wale wote wana baraka na wana baraka zote. Wana Diamond, mameneja wote, na wanajua kabisa kwamba na ngoma nazisikia, wakina RJ, wakina Stukizi, wakina nani, wote wanajua. Wote wanajua, kina Mbosso, wakina nani, wote wanajua. Yaani hakuna mtu ambaye asijua. Yaani, na mimi labda niweke kitu kimoja, mimi sio biashara ya Diamond wala biashara ya Wasafi kwenye sekta ya muziki. Hilo tuweke wazi. Sio biashara. Msi asije akasema kwa nini fulani asupport, kwa nini fulani asupport? Mimi sio biashara ya brand ya Wasafi na wala sio biashara ya Diamond. Niko mimi kwenye muziki nasimama mimi kama mimi na meneja yangu kama mnavyomuona, meneja yangu mwingine na mke wangu pembeni na stylish wangu pembeni kama mnavyoniona, niko full masnondo yani.
Labda kwa kumalizia Lukamba, umesema kwamba umeingia kwenye game tayari na unaanza kistar. Tegemea collab yoyote vile kubwa hapa Tanzania labda na nje.
Na collab nyingi sana. Hey, yani na collab nyingi, yani wazee, na collab nyingi sana. Yani sikutaka kuanza tu haraka haraka kwa sababu naweza nikalogwa bure rafiki yangu. Ziko collab nyingi na nashukuru sana Watanzania wenzangu ambao nimefanya nao collab nyingi sana, wasanii wengi sana. Kiukweli wamesupport sana na wananipa moyo sana, na naambia bwana tunaweza tukafanya kitu kikubwa zaidi na zaidi hapa.
Hata moja ambayo imekamilika labda unaweza.
Sasa hiyo itakuwa ni nani, nitamwaga mchele hapa. Tulia ngoma kwanza hii iondoke kwanza, ngoma iondoke, afu baada ya wiki naachia. Yaani ni wiki baada ya wiki mpaka EP ishe kidogo kidogo. Unauliza sasa.
Sawa, Lukamba, mimi nimechelewa kidogo, lakini kama watakuwa wamenijibu wenzangu sio mbaya.
Yeah.
Umesema umeingia sasa hivi rasmi kwenye muziki. By the way, bosi wako naye ni msanii. So far tutegemee labda collab yoyote we na bosi wako, na sijui kama bosi wako amebless kwamba wewe sasa hivi ni msanii. Moja kati ya watu ambao pia walikuwepo WCB ileta mkanganyiko kidogo ni pamoja na Kiboi Msafi. Alikuwa stylish wa Diamond Platnumz, akaanza kuimba, ikaleta mtafaruku kidogo. Huoni kwako hii pia inaweza ikaleta mtafaruku kidogo?
Sasa kitu ambacho mnakosea, kuna vitu ambavyo mnakuwa mjui. Qboy yule, Qboy alianzaga kuimba kitambo, Mugachelele si Mugachelele kitambo huko, yani long time, unaelewa? Mugachelele yule kaanza kuimba tangu huko Burundi, si Burundi wapi yule Burundi. Kaanza kuimba Burundi. Alivyotoka sio kwamba alikuwa ametoka kwa nani tu kwamba ameanza muziki si nini na nini na nini, hakuna mambo. Ni basi tu vitu vinapandana juu kwa juu fresh tu bali mambo mengine yanaenda. Mambo ya kutafuta ugali. Sasa hata kama akiimba asa unachukia nini? Diamond amchukie Qboy kuimba? Kwa sauti gani? Sasa
Lukamba, hivi kuna uwiano gani wa msanii kuanza kufanya kitu kipya na kufuta picha zote kwenye Instagram account yake?
inaamua sometimes, sio kama mtu akiwa amefuta amekuwa amefuta kwamba ni nani, kwa sababu eti amefuta tu, ni kuna namna kuweka kwanza fulani kupa gap, kazi ambayo inakuja kwanza, baadaye tena utarudisha vitu vyako vinaendelea kuwa na kawaida. Ni kawaida ya kawaida ili at least macho ya watu waweze kufocus kwenye zile project ambazo unazifanya. Kuliko unajua ukiwa na vitu mengi mtu anatoka anashuka chini, kwa unaonaga toa vitu vyote kwanza.
Najua umepata nafasi ya kumsikilizisha bosi wako nyimbo yako. Ulipomsikilizisha kwa mara ya kwanza, nini lilikuwa tamshi lake kutoka mdomoni? Don't hide it.
Ngoma kali sana.
Umeua.
Yaani noma, yani. Noma. Kwanza hiyo idea kanapenda Michael itokaje tukaje? Kajua si unajua tena sisi wasanii bana. Ndugu yangu, baada ya wiki moja tunatoa chupa, hatuna muda wa kuchelewa. Chupa linatoka. Yeah, baada ya wiki moja.
Kwenye hip hop back in the days ulikuwa unachana.
Hip hop nishaacha kitambo hicho. Hip hop ya sasa hivi hailipi wiki hivyo. Nyamwezi fulani.
Sawa Lukamba.